Wanawake na Samia wilaya ya Mbogwe tunahitaji miradi mbalimbali. Miradi hiyo ikiwemo ni upishi, mapambo, matenti, viti pamoja na muziki, ufugaji wa nyuki, lakini pia kilimo na uchimbaji wa madini. Hivyo vyote gharama yake ni milioni 30.
Muda wa kulalamika kina mama umepitwa na wakati. Sasa ni nyinyi kusimama mkaonyesha njia kwamba mlikuwa mmechelewa na sasa wakati wenu ni huu. Tusiishie kutengeneza vikundi, kutengeneza taasisi, alafu tukaendelea kuwa washangiliaji. Kikundi hiki kinaweza kikawa na mafanikio, lakini upande wa pili kinaweza kikaja kikawagawa. Mwenyekiti, nikuombe, jambo lolote lile linaongozwa na vikao. Naona umepambana, mmepata leseni za uchimbaji kwa wilaya ya Mbogwe, umepata leseni mbili na mheshimiwa mkuu wa wilaya naye amewaongeza leseni mbili, lakini wilaya ya Nyang'hwale mmepata, Chato mmepata na Geita mjini mmepata. Yote hii ni kuhakikisha wanawake wa wilaya ya Mbogwe mnasimama na mwisho wa yote mnamiliki uchumi. Nimeona risala yenu, mnahitaji kuwa wajasiriamali, mnahitaji kuwa wachimbaji, mnahitaji kuwa wafugaji. Ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini ni jambo la kuwashukuru viongozi wa chama na serikali walioko hapa kwa namna wanavyowaongoza ninyi kuhakikisha mnafikia matamanio yenu. Bajeti iliyowekwa hapa, mnasema mnahitaji kiasi cha milioni 30 ambazo zitawasaidia ninyi kutoka hapo mlipo na kwenda mbele, lakini kwenda mbele kuandaa wengine na wao waweze kufikia hatua mlionayo. Kiasi hiki kilichotajwa nitawachangia milioni 10. Toa ni moyo na wala si utajiri. Wewe hawa kina mama ni wakwako, tumekuja kukuunga mkono. Chochote utakachowiwa kusema wewe sema.
Yes.
Sasa hapo nasema kama MNEC. Haya.
Mheshimiwa Mbunge, kamati ya ulinzi na usalama ipo.
Naomba msaidizi wangu unipe cheki. Nitasaini cheki ya milioni 2. Nisikilize.
Wetu kusema kwamba nikuunge mkono pale ambapo wewe tayari umeshaweka mkono wako. Nami pia nitajibanabana, nitachangia shilingi milioni 4.
Jamani, makofi mengi, makofi.